Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo kwa ujumla ulikuwa ni mzuri. Sio mbaya kwa timu zote mbili, zimepambana. Nashukuru mchezo mzuri, si mbaya.
Kwa upande wako, labda wapi wachezaji wako walikuwa wazuri wa kusababisha kupata bao mapema kabisa?
Wachezaji wangu walikuwa wazuri kwa sababu kwanza tuliwapa maelekezo aina ya mfumo tunaocheza. Kwa hiyo wamefuata maelekezo na tumetengeneza nafasi tukaitumia katika muundo ule ule ambao tumeutengeneza.
Lakini mchezo ukiangalia ulikuwa 50-50, Kundemba nao walikuwa wanafika golini.
Unajua siku zote unapopata goli lazima uongeze nguvu katika ulinzi, lakini vile vile utengeneze mipango katika kushambulia. Kwa hiyo yote hiyo imekuja, tunapolinda wanakuja, tunaposhambulia wanakuwa wako kwao.
Lakini kocha, kwa michezo ya hivi karibuni Uhamiaji ushindi wenu 1-2 1-2, tofauti na ile michezo ambayo imepita. Kuna ugumu gani mnapokutana na hizi?
Kwanza tunachoangalia ni pointi. Wakati tunapata ushindi ni jambo la kushukuru kwamba tunapata ushindi moja au mbili, lakini shida ilikuwa washambuliaji wetu wanapoteza nafasi nyingi sana, lakini nashukuru tumelifanyia kazi mazoezini na tumeona tunatengeneza, tunapata nafasi za mapema tunatumia, lakini tunazifanyia zaidi ili kwa mechi zijazo tuweze kupata matokeo ya magoli mengi zaidi.
Yamebakia mizunguko mitatu kukamilisha uzima na timu kwenda mapumziko. Na malengo gani?
Malengo tumalize katika top 4 ndio malengo yetu, dhamira yetu kubwa, na malengo yetu ni makubwa na tunaamini yanafikika.